Kwa hivyo nitakuwa nikiangazia mambo ya wanasiasa kuhamahama na mambo ya wanasiasa kusalitiana. Hivi majuzi tuliona Alfred Mutua, gavana wa Machakos, aliweza kugura mrengo wa Azimio la Umoja, kisha baadaye akaweza kufuatwa na Kalonzo Musyoka, kisha baadaye Amason Kingi akamfuata. Je, nini kisa na maana ya hao kugura katika mirengo hii na kulikuwa na mikataba? Je, ni kiongozi anaweza kuandika, kutia sahihi kwenye mkataba bila kuona nataka kuongoza wananchi? Je, hiyo ni haki kweli? Kwa hivyo nafaa wanasiasa ambao hawana msimamo kali wa wananchi msiweze kuwapatia ama kuwapigia kura. Kwa hivyo mwanasiasa kama huyo anaweza kufanya miradi ambayo iweze kusaidia katika jamii. Hatusemi ni vibaya kuandika mikataba, lakini ni vizuri kuandika. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka, Alfred Mutua, shoka la longa linawakata siku ya leo, anakuambia kwamba mnapotosha wananchi. Bye bye, jina langu ni Vendy.